Tuone sehemu yetu ya pili katika somo letu kupanda tabia njema. Katika somo letu kupanda tabia njema tutaona mambo mane. Jambo la kwanza ambalo tuliliona ni tupande mwanga. Lazima tuoneshe mwanga, tuwe nuru, tuwe na tabia nzuri kwa watu na tuwe na mwenendo mzuri kwa watu. Tutendeane mema, tusifanye mabaya kwa wanadamu. Hiyo ndiyo nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la pili tukasema kwamba kupatanishwa na wengine. Jaribu kupatanishwa na watu wengine. Endapo kwamba migogoro itaonekana katika familia, migogoro itaonekana ndani ya boma, au migogoro itaonekana katika ndoa zetu, lazima upatanishwe na mme wako, lazima upatanishwe na mke wako, lazima upatanishwe na watoto, lazima upatanishwe na jirani. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo acha tuone jambo letu la tatu. Jambo letu la tatu ni kushinda mauti. Mauti ni mojawapo wa adui wa wanadamu. Mwanadamu ana adui wa mwili, mwanadamu ana adui wa dunia, mwanadamu ana adui shetani, na mwanadamu ana adui mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Na hawezi kushinda mauti ikiwa kwamba wewe uko tajiri. Hawezi kushinda mauti ikiwa kwamba wewe uko na elimu sana. Hawezi kushinda mauti ikiwa kwamba uko na marafiki sana. Hawezi kushinda mauti ikiwa kwamba wewe ni rais wa ulimwengu. Hakuna. Utashinda mauti ikiwa kwamba utapanda tabia njema. Tunaposoma Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 na vesi yake 55 hadi 56. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ni hali inayomfanya kiumbe kukosa uhai. Vile vile tunapofanya dhambi tunanyang'anywa uhai. Uhai unapotea, uhai unasambaratishwa, uhai unakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Uhai utasambaratishwa, uhai utakimbia, uhai utapotea. Lazima tushinde mauti, na tutashinda mauti kupanda tabia njema. Kupanda tabia njema ni kufunga bumbwea budogo budogo, bule bushida kidogo kidogo, matatizo kidogo kidogo, kusema kuwa na chuki na fitina. Tukifunga hubu bumbwea budogo budogo, hakika tutashinda mauti. Tunaposoma Wimbo Ulio Bora sura yake ya 2 na vesi yake ya 15. Vile vile kupanda tabia njema, tung'oe dhambi inayotuotea na kututamani. Kuna dhambi ambayo inatuotea, kuna dhambi ambayo inatutamani, lazima tung'oe. Tunaposoma Mwanzo sura yake ya 4 na vesi yake ya 6 hadi 7, Mungu mwenyewe anamwambia Kaini, asema kwamba dhambi inakuotea, dhambi inasimama mlangoni, lazima ung'oe ili ushinde hiyo dhambi, na utashinda ikiwa kwamba una tabia njema. Naamini kwamba Kaini angekuwa na tabia njema asingeua mdogo yake Abeli, lakini kwa sababu yeye alikuwa na tabia mbaya, na ndio maana aliua nini mdogo yake Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ina uchungu, dhambi ina uchungu. Hiyo uchungu itaondolewa wakati wewe unakuwa na tabia njema. Dhambi inauma na utasikia maumivu ikiwa kwamba uko na tabia njema. Dhambi inapoteza mwanadamu, na ikiwa kwamba uko na tabia mzuri hauwezi ukapotea. Hiyo ni jambo letu la tatu katika somo letu kupanda tabia njema. Vile vile acha tuone kipengele cha mwisho cha 4. Kuna umilele. Tunapanda tabia njema kwa sababu kuna umilele. Si kila mtu ambaye ataingia umilele, hapana. Tunajitahidi kupanda tabia mzuri Kuwa na mwenendo mzuri, kwa sababu kuna umilele. Dunia hii itaporomoka, dunia hii itatoweka, ulimwengu huu utatoweka na kutakuja umilele. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Ufunuo sura yake ya 3 na vesi yake ya 11, Mathayo 25 na vesi yake ya 31 mpaka 34. Umilele upo. Kataa usipokataa, umilele upo. Jina la Bwana libarikiwe. Leo kwetu hakuna umilele. Tuishi hapa duniani, ujue kwamba hakuna umilele kwa mwanadamu. Ndio maana unakuta wanadamu wanakufa kwa njia mbalimbali, wanafanya ajali, wengine wanaroga, wengine wanawekeana sumu, wengine wanakufa kwa njia fulani fulani ya magonjwa. Ni kwa sababu hapa duniani hakujakuwa umilele. Vile vile katika viumbe hakuna umilele. Wanyama wanafariki, wadudu, samaki na kadhalika, hakuna umilele. Vile vile vitu, hata waunde magari, hata waunde silaha namna gani, hata waunde vitu kaza wa kaza, havina umilele. Hata ununue simu ya pesa kali sana, itakufa tu simu. Kwa hiyo katika hali ya hapa duniani hakuna umilele katika vitu, hakuna umilele katika viumbe, hakuna umilele katika wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani mpotoshaji anajaribu kutudanganya. Leo hii shetani anajaribu kutudanganya ili tupoteze umilele, ili tupoteze udaima, ili tupoteze bila mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo shika sana kile ulicho nacho, asije akakuchukulia uzima wako shetani. Shika sana ulicho nacho, mwanadamu asije akanyang'anya taji ulio nayo. Tunaposoma Ufunuo sura yake ya 3 na vesi yake ya 11. Bila mwisho hakuna umilele. Lazima dunia hii iwe na mwisho, ndipo sasa tuingie kwenye umilele. Na tukiingia kwenye umilele, nakwambia lazima tukeshe katika sala ili tushinde wapinga Kristo ambao wanatujia. Tunaposoma Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 4 na vesi yake ya 7. Vile vile waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 2 na vesi yake ya 18. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe na uvumilivu. Tuwe na uvumilivu. Yakobo 5:7 mpaka 8. Lazima tuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kupanda tabia njema. Lazima tupande tabia njema kwa sababu kutakuwepo na ubaguzi. Lazima tupande tabia njema kwa sababu Mungu atabagua. Mungu atabagua wanadamu. Tunaposoma Mathayo 25 na vesi yake ya 31 hadi 34. Mungu atabagua mbuzi. Mbuzi ni wanadamu wasiokuwa na tabia njema. Mbuzi ni wanadamu ambao wasiomwamini Yesu Kristo. Mbuzi ni wanadamu wale walioshindwa kumpokea Yesu Kristo. Mbuzi ni wanadamu wasiotenda matendo mema au mazuri hapa duniani, na hao watawekwa kwenye mkono wao wa kushoto. Mungu atawaweka kwenye mkono wa kushoto. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile kondoo. Kondoo ni wale walioamini vizuri, hao ndio kondoo. Kondoo ni wale waliopiga vita vizuri. Kondoo ni wale waliojaliwa neema na Mungu. Kondoo ni wale waliopewa mamlaka ya kutawala. Tunaposoma Ufunuo sura yake ya 2 na vesi yake ya 26. Jameni, lazima tuwe na tabia njema. Panda tabia njema mbele za Mungu, Panda tabia njema mbele za wanadamu, kwa sababu kutakuwepo na ubaguzi, kutakuwepo na ukaguzi, kutakuwepo na kuangalia, na usipokuwa makini, ndugu yangu, unaweza ukapoteza umilele. Asanteni sana, naamini kwamba Mungu ataendelea kuwabariki ili tuwe na tabia mzuri au tupande tabia mzuri kwa wanadamu wenzetu. Tuache kusumbuana, tuache kuumizana, tuache kuangamizana, kwa sababu dunia hii hakuna mwanadamu ambaye ataishi dunia hii. Sisi wote tutapita na dunia itapita, lakini ukipanda tabia mzuri, naamini kwamba siku moja utavuna uzima wa milele, na Mungu atubariki. Amen.